And one of those engines ambazo wanatengeneza ambazo ni nzuri ni kama ulioongelea, kuna 2JZ.
Ndio.
I mean, nani asiyejua 2JZ?
2JZ, something.
Umeona? Kuna 2JZ. And kwa mimi hapa one of the best engines ambao Toyota ambazo washai kutengeneza ni 2JZ pamoja na 1JZ. Those are the best engines by far kwa generation yetu sisi hapa. Kuna engines zingine ambazo zilikuwepo miaka ya nyuma kidogo huko, lakini 2JZ na 1JZ ni one of the really best engines.
Ndio.
Na kwa sababu mi nafikiri 2JZ na 1JZ ilikuwa ni moja kati ya engine nzuri sana kwa kutokea ni kwa sababu ya ile block, ile engine block ya zile engine, sawa,
Okay, engine ile block,
ile block ile ambao ndani ndo combustion ina take place, sawa, ilikuwa imetengenezewa na cast iron.
Aha, ndio. Ah, okay.
Cast iron, exactly, yeah. Sasa kama unafahamu cast iron, hicho ni chuma, unajua ni chuma chenye ambacho sasa ile block ilikuwa na uwezo wa kuwithstand temperature kubwa sana ya combustion mle ndani, kwa sababu unakuwa kuna joto kali sana.
Chuma, chuma. Joto, yeah, Kali sana, ndio.
Kwa sasa imagine umetumia kitu kama cast iron ambapo cast iron inaweza ika withstand mpaka temperature mpaka degrees 3,000.
Ah, okay.
Umeona? Hiyo ni temperature kubwa sana bila kumelt.
Kwa hiyo ukangi
Na ndio maana sasa engine za 2JZ na 1JZ zimekuja kuwa very successful kwenye masuala ya tuning na kumodify, kwa sababu unapofanya tuning modification ya engine ni kwamba unaongeza more power, ambao more power, that means ni tunataka to burn more fuel, to burn more fuel tunataka kuna temperature inakuwa increase kwenye combustion.
Okay, sawa. Sawa sawa.
Kwa sasa unapo increase temperature alafu na block yenyewe na support kuweza ku withstand temperature kubwa kama hizo degrees mpaka 3,000, that is a very powerful engine, umeona? Ukiachana na kuna engines zingine ambazo zipo nyingi ambazo zinatengenezwa sasa hivi zinatumia aluminium, cast aluminium hizi, umeona, aluminium sasa, I mean, aluminium is okay, lakini sema sasa, I mean, inakuja kukwama kwenye issue ya temperature kwa sababu aluminium ishafika degrees 1,000 mpaka 1,200 inakuwa ni changamoto kidogo.
Aluminium blocks, yeah. Sawa sawa.
Umeona? Kwa 2JZ na 1JZ zilikuwa, hiyo ndo moja ya sifa kubwa iliyokuwa inazifanya hizi engines zikawa really really good kwenye masuala ya kuwithstand temperature kubwa, umeona? Kwa sababu kitu ambacho withstand temperature kubwa, that means kinaweza kikatolerate vitu vingi sana. Umeona? Lakini sio hicho tu, unajua kuna vitu vingine ambavyo engine ya za 2JZ na 1JZ vilikuwa ni vilifanya viwe ni engine nzuri sana. Cha kwanza ilikuwa ni it was a straight six. Umeona? Yeah, I mean, you gotta love a straight six.
Piston sita zimenyoka yani.
Exactly. Yeah, piston sita zimenyoka.
Sawa sawa.
Umeona? Ilikuwa inakuja na cc 2500 mpaka 3000. Umeona? Ilikuwa ni 2.5 na 3 liters, ndio?
2 liters.
Exactly. Ambao hizo ilikuwa kuna zilikuwa inakuja na variety, kuna zingine zilikuwa zina turbo ambazo zilikuwa ni GTE, alafu kuna zingine ambazo zilikuwa hazina turbo. Zilikuwa ni 1JZ na 2JZ hizi GE, si ndio?
GFSC.
GE FSC, exactly, ambazo Hizo ni stock, zinakuwa hazina turbo na hazina mambo mengi sana.
Stock.
Ambao hivi vitu vyote tunahitaji kwenye engine ambayo itatumika na watu, kwa sababu watu wana tofauti, wana preference tofauti, si ndio?
Ndio.
Kuna mtu mwingine anataka gari yake ina turbo, kuna mwingine anataka gari ambayo ina turbo, lakini anataka the same same engine. Kwa hiyo hasa 2JZ na 1JZ hivyo vitu ilikuwa na offer vyote. Kwa ukitaka yenye turbo ipo, ukitaka ambayo ina turbo ipo. Na afu ilikuwa hainaga mambo mengi, yani masensa sensa mengi kama engine ya sasa hivi ya umeona. Umeme mwingi amna, ilikuwa kawaida tu. Ambayo it was really something. Yani it was na magari ambayo yalikuja na 2JZ tushaongelea hapa, si ndio? 2JZ na 1JZ.
2JZ, 1JZ.
Kulikuwa kuna Toyota Aristo, Chaser, umeona?
Yeah, Toyota Chaser, 2.5, yeah, turbo.
Ehe, turbo.
Toyota Chaser Tourer, Yeah.
Tourer, si ndio? Exactly, yeah. Kuna Brevis, umeona?
Brevis, Crown Athlete V,
Ehe, alafu bila kumsahau Supra, kwa sababu Supra ndio ilifanya 2JZ ikawa maarufu.
Supra. Ikawa maarufu sana.
Sana. Umeona?
Maana hata kwenye movie Fast and Furious.
Exactly, yeah, Toyota Supra, exactly.
Toyota Supra.
Yeah. Kwa hiyo I think wali nail that part kwenye 2JZ, yani 2JZ, 1JZ hapo mimi siwalaumu kabisa Toyota.
Safi sana.
Yeah.